Tuko hapa leo kwenye siku ya chai ya Paula ambapo sasa hivi anafahamika kama Mrs. Ali, na baada ya kufunga ndoa tunafahamu kwamba kwa kitaratibu za Kiislamu kuna ile saba. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaitimiza saba na mama akaamua kuandaa jambo kuweza kumkabidhi binti yake. Baadhi ya watu walihudhuria hapa, moja ya watu ni Babu Idi. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida tuko poa, tuko vizuri kabisa.
Mzima? Mambo yanakwenda.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Chai imekwenda salama, mzeni kabisa na staftahi ni nzuri kabisa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Basi kheri na kila kitu na matukio yote yawe ya kheri inshallah.
Watu walikuwa wanalizungumzia sana ili jambo na kuanzia kina Baba Levo na watu wengine wakawa wanasema kwamba hakuna ndoa hapa, hizi ni kiki tu. Wewe ni mtu ambaye umehudhuria hapa, tutoe wasiwasi sisi wanazengo ambao tunakutazama na tunakuamini Babu Idi.
Kimsingi tunasema alijale kawamuna la nisa. Wanaume ni viongozi wa wanawake, na ili mwanamke akamilike lazima awe na mwanaume wa kumuongoza kwenye maisha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tuko hapa, nafikiri mimi nisingeweza kuhudhuria hapa, nikapiga zangu juisi, nikapiga zangu chai ya kutosha, nikala zangu nyama hapa, kala zangu ngano ngano za kutosha kama Wanaisraeli, basi mambo yako vizuri kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na kama mtu anavyosema hivyo, kila mtu anajua ana kile ambacho anakinenea yeye, lakini sisi tunaamini kwamba ni jambo la kheri. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atie kheri ndani yake. Bibie kama kaolewa, basi mambo yaende vizuri kabisa. Na kimsingi kaolewa, mimi nilivyosikia kaolewa na Bwana Ali, tena mashallah ameolewa na rubani bwana. Na rubani nimeambiwa bwana, ushandege Dubai bwana. Kwa hiyo tukienda Dubai itakuwa tupate tena shida kupiga picha na wale dolphin wala kurukaruka, tutakuwa tupate shida. Basi kheri, kila kitu kiende kheri.
Kuna watu ambao wanazungumza kwamba hata dumu kwa sababu kadha wa kadha. Wewe unahisi kweli haya yanayosemekana?
Wewe unasema mwenzako hata dumu, umedumu mara ngapi? Pengine hata huu una hata hiyo ndoa ambayo pengine labda utadumu ndani ya siku 2, siku 3, siku 4, siku 5. Ndoa ni mkataba wa watu wawili. Ndio maana inasema kwamba mnapoingia kwenye ndoa muoane kwa wema, na ikitokea mmeachana muachane kwa wema. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakilazimishwi, ni vile ambavyo nyinyi mtakubaliana kwamba bwana, kweli tulioana wenyewe kwa mapenzi yetu, lakini mwisho wa siku imetokea sisi tumeachana, basi muachane kwa wema tu. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinamchukiza Mwenyezi Mungu ni talaka, lakini kama ikitokea, kwa sababu ndo mipango ambayo iliyopo ya ndoa. Kwa hiyo mimi nimtakie kila laheri katika safari yake, basi Mwenyezi Mungu amjalie heri.
Watu wanasema safari ya ndoa ina mengi sana, misukosuko hapa na pale haikosekani, furaha ndani ya ndoa pia hupatikana kwa jinsi tu nyinyi ambavyo mnavyoiendesha ndoa yenu. Una kipi cha kumsii Paula katika maisha yake haya mengine ambayo anakwenda kuyaanza?
Ni uvumilivu, ndoa ni uvumilivu. Ndoa ni kuweza kuvumilia, kuweza kupambania, kuangalia kitu ambacho kipo sahihi kwenye maisha yako. Usisahau Sheikh, mimi ni mkongwe, nipo kwenye mwaka wa 5 ndani ya ndoa. Mwaka wa 5 ndani ya ndoa kaka, ushanifahamu vizuri, usiniulize nina watoto 4 nimewapataje, lakini mwaka wa 5 ndani ya ndoa, si umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo inahitaji uvumilivu, inahitaji subra, inahitaji na kila kitu. Kwa hiyo kimsingi yeye ni kuvumilia, ni kuvumilia, na kwa sababu kila mtu anatoka na tabia nyumbani kwake. Mkija ndani mnakutana na tabia zenu. Kwa hiyo pale kila mtu amvumilie mwenzake, basi mambo yanakwenda vizuri kabisa.
La kumwambia Kajala, kwa sababu tayari ameweza kuodhesha na leo anamkabidhi mtoto wake kwa mumewe rasmi kabisa.
Kajala atulie sasa, kwa sababu tayari kashaozesha. Naye sasa ifike pahala sasa basi atulie. Ifike pahala asitupe maneno sisi watu wa mashamsham, tukazungumza, tukaongea, tukaonekana wabaya tena kwa namna moja au nyingine. Ashakuwa mama sasa hivi ni mama mkwe aheshimiwa. Yaani sasa hizi tena asemi Kajala shikamoo, mama mkwe shikamoo. Kwa hiyo sasa hizi Kajala naye atulie, akae vizuri kabisa. Nimegundua pia, nimesikia nani, mume wa Paula ni Nigeria, wa Kajala ni Msenegal. Kwa hiyo basi Kajala utulie, we mambo burudani.
Mambo burudani
Toka huko hapo hapo, umeshafahamu vizuri.
hatari.
Mambo meupe, mambo male she.